Taka kumkomboa mtu lazima uanze kwanza kumkomboa kifikra. Yaani unamtoa ujinga aliokuwa nao kwamba anaamini yeye kila kitu hawezi. Yeye anaamini mzungu ndo anaweza kila kitu. Kumbe ni kitu ambacho sio. Unajua hii mitandao si wameleta wao wenyewe. Sasa hii mitandao wewe unaweza ukaitumia kwa positive way, ikakubadilishia maisha yako na ukapata elimu humo humo. Yaani wanakileta wao chenyewe na wewe ukapata njia ya kujikwamua. Ukitafakari vizuri, ukoloni mamboleo bado unaendelea, isipokuwa huu ni ukoloni ambao wa digital. Yaani wameuboresha, umekuwa wa kisasa kuachana na babu zetu waliokuwa wanafungwa kamba, wanatobolewa sijui kwenye miguu, wanapigwa cheni. Sasa huu umekuwa tofauti kidogo. Yaani huu wanacheza na akili yako zaidi, hawatumii nguvu nyingi, yani wana control kwenye akili yako, mindset. Wanakuletea vitu ambavyo unavyotaka wewe, si wanajua unapenda kitu gani generation ya sasa hivi. Kwa hivyo ndio wanavyokuletea. Sasa ili jukumu la kubadilisha mindset za vijana na generation ya sasa hivi na ijayo halipo tu kwenye upande mmoja, lipo kwa vijana wenyewe na wadau na taasisi husika mpaka serikali. Mwalishe vitu ambavyo wanavyoamini wao wanaweza wakaweza, kwamba wanaweza wakaweza, lakini afu tupeane support, yani watu wapeane support. Ukiona mtu anaweza au mpeni. Kuna vipaji vingi sana, watu wanaandaa ndege, watu wapo, watu wanaandaa magari, wanaandaa yani kuna tuna creators yani ambao kuna watu wabunifu wako vizuri, isipokuwa sasa wale jamaa wanafikiria kwamba ubunifu jamaa wakiufanya sisi tunakula wapi? Kwa sababu sisi tunazalisha, tuna viwanda, tunazalisha magari, tunazalisha kila kitu, tutauza wapi? Kwa sababu wataanza kutengeneza wenyewe, na sisi tunategemea bara la Afrika ndo takataka, yani la kupewa kila kitu, kwa sababu madawa wanatengeneza wao, magari wanatengeneza wao, nini yani kila kitu unachokijua wewe, hadi maengineering kwenye mabarabara. Wewe unataka uniambie sisi lami mpaka tuagize watu kutoka huko miaka mingapi? Sasa inakuwaje sasa? Sasa tunafanya nini? Sasa yani wanafanya kitu gani? Wanafanya kazi gani? Watu tuliokuwa nao tunasema wasomi wanafanya nini sasa? Eti Afrika hapo tumieni akili basi, hata mlokuwa madarakani viongozi basi. Vitu vingine yani mpaka aibu yani. Yaani unaenda sasa unaenda kwenye nchi ya mtu wewe